Nikidhani tatizo kubwa ilikuwa ni jana tumefika saa 9 usiku, ingia hotelini saa 10. Nikidhani ulikuwa muda mdogo sana. Nikidhani kipindi cha kwanza tulikuwa hatuna ile sharpness ya mwili, sharpness ya mind ya kufanya maamuzi mbio mbio, pia hata sharpness ya kureact wakati tuna mpira wala hatuna mpira. Na tulikuwa tunategemea kama mechi itakuwa ngumu sana kipindi cha kwanza wala dakika za mwanzo juu ya lakini watu wakishaanza kuingia kwenye mchezo, nikidhani pia na substitution za kuleta wachezaji wenye wana experience wanaweza wakadili na space ndogo ndogo zenye tulikuwa tunapata, ikatupatia kusawazisha.
Kwanza na wachezaji ambao hawakuwa na experience au pengine kutowaona uwanjani mara kadhaa, tunaona kina Jomo na nani na Bryson, pengine ilikuwa ni mbinu kwa kiufundi.
Ni juu ni watu wenye hawajacheza, ni kusema kama wengine wamecheza wakasafiri. Sasa tulikuwa tunataka tutie wale watu wenye wangali na nguvu hawajatumika sana, na pia tunajua kama mwisho tunaweza tukaongeza nguvu na wengine.
Mechi ijayo unapambana na Prison, matarajio ni nini sasa?
Kufuata itakuwa very different na hii mechi. Tutakuwa tumepata muda wa kupumzika, tutakuwa tumepata muda wa kufanya mazoezi. Tokea Jumamosi tumecheza kule Algeria, hatujafanya mazoezi mpaka tumecheza mechi ya leo, na naamini kama performance ya yetu mechi ya kufuata mtaona kama itakuwa very different. Asante sana.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.